Tuambie leo Room Number 3 kukutanisha industry nzima hapa, ukiachana EP kuna jambo gani zaidi?
Kwanza nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Nawashukuru sana maanake pengine kuna shughuli nyingi mngeweza kuzifanya, ila mmechagua mje kumsupport na kumsikiliza Mbosso, na sio kumsikiliza tu, kuchukua hivi vyumba vyake vitatu na kuwapelekea wananchi waliokuwa mbali, majumbani, sehemu tofauti tofauti, kwenye ma TV, kwenye mitandao, ili waweze kufahamu kwa nini tuko kwenye chumba namba 3. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini kingine sidhani kama natakiwa nikizungumzie sana.
Samahani kwanza, samahani kwanza, samahani kwanza. Mbosso mwanetu, tunataka kila kitu kiende sawa, si ndio? Tumpe space, twende sawa, tumpe space kila mtu apate. Kama nyingine hazijapata, pate kitu kikubwa kiende.
Kweli.
Huyo ndugu yetu, damu yetu. Sasa tusikiliza sisi.
Tunatakiwa tufanyeje?
Yaani tunataka turudi nyuma kwanza, turudi nyuma kwanza, turudi nyuma, turudi nyuma.
Mko sawa cameraman? Turudi nyuma.
Tuwe comfortable, kila mtu apate picha.
Turudi nyuma.
Turudi nyuma, tumpe nafasi msanii aonekane. Vitu viende au bwana. Kama mic hapa.
Basi.
Umesikia? Gabi.
Yes, tuko kwenye usiku wa room number 3.
Oya utulivu basi. Oya utulivu. Anzisha interview mdogo wangu.
Oya, washairudini basi makameramani nyuma kidogo.
Rudi nyuma. Sisi hapa nyuma mbele kule. Oya, sikia. Pesa kaa wawili tu atuwakilisha fresh. Mmoja hapo tuwakilisha tu maisha yatakwenda.
Fresh wakubwa. Yes, tuko kwenye usiku wa Mbosso na leo tuna premiere kwa mara ya kwanza room number 3. Mbosso, kwanza tunatamani pia kufahamu kwa mara ya kwanza, najua leo ni safari mpya tunaianzisha kwenye career yako ya muziki.
Ndio.
Tuanzie kwanza pale ambapo ulipoanza kuchizi kwenye mitandao kwenye green green ile, watu walianza kustuka bana, Mbosso kitu gani kinakuja?
Ndio.
Kwanza tuambie kwa nini umechagua green green?
Green ni rangi ya kupoza. I shout. Hilo la kwanza. La pili, green manake inakuruhusu kama mtu ambaye unasimama kwenye traffic light unakuwa unaelewa hapa kuna red, kuna yellow na kuna green. Sasa inapokuja green manake unaruhusiwa kuanza safari uende. Kwa hiyo nilichagua rangi ya green kwa sababu nilichagua kujiruhusu sasa. Nilikaa takriban miezi 4 sijafanya movement yoyote ya muziki zaidi ya show corporate ambazo nilikuwa nazifanya, lakini niliamua sasa huu ni wakati wa mimi kwenda. Kwa hiyo ile ni ishara ya rangi ya kuniruhusu sasa, huu wakati wangu jamani. Najua nimekaa muda mrefu kimya, kwa hiyo huu ni wakati wangu na imani watu walikuwa wananisubiri kwangu. Nafurahi pia kuona watu waandishi wa habari mmekuwa wengi kiasi kwamba mpaka tunasukumana kutaka interview, manake huu ni upendo. Kwa hiyo na appreciate na washukuru sana. Kwa lengo
Sawa sawa.
Mbosso, hii ni jambo lako la kwanza tangu utoke WCB, lakini tumeona unapata support kubwa sana kwa Wasafi, tukianzia kwenye Wasafi TV mpaka CEO mwenye Diamondplatnumz akiwa ana post kwenye Insta story yake kuhusu hilo na wengine.
ndio. Ndio. Ndio.
Una lipi la kusema kwenye hilo?
Nafikiri kwa sababu Wasafi mimi ni familia yangu. Ngoja nikuweke sawa kitu kimoja. Mimi na Wasafi kilichobadilika ni mikataba ya muziki.
Kabisa?
Karatasi, yani ni karatasi tu ambalo sisi Wandengereko tunaita kusosa. Unaweza ukalichukua kana kusosa. Unaelewa? Kwa hiyo ni karatasi ndio limebadilika, lakini sisi ni binadamu, familia. Same same na media nyingine. Ndio maana ukiangalia bana yangu ina media almost zote ambazo unajua, kuna Crown Media, kuna Clouds, kuna EFM, kuna Wasafi, kwa sababu ni familia zangu, ndio maana zimenisupport. Na kama mlikuwa mnaona hata vitu vyangu walikuwa wananipostia, so watu hata blog tofauti tofauti, maana yake ni familia zangu.
Tumevuka chumba namba 1, namba 2, kwa nini room namba 3 Mbosso?
Kwa sababu ni chumba namba 3, kwa hiyo twendeni tukakione chumba namba 3.
Au simpushe
Taratibu kaka.
Samahani brother, naomba hiyo brother hoja. Naomba. Iko wapi? Nyingine iko wapi? Iko wapi? Naiomba. Oh, ile usimepata fresh. Wali. Wali. Eh bwana.
Wewe mic zangu.
Bwana mwenye tukio kama unavyoona ndo anawasili Mbosso Khan akiwa na ulinzi mkubwa kabisa, lakini I hope tutapata kitu. Tupo hapa.